Mambo, ni Dr. Florence Kanozo. Tuendelee. Kitu kingine kinachoharibu usingizi ni unnatural light, mwanga ambao unatokana na sources zisizokuwa jua. Kwa mfano, taa za ndani, taa za nje, taa za magari, mwanga unaona kwenye TV, mwanga kwenye simu yako, kwenye laptop na kadhalika. These artificial lights ni zina a type of light zinaitwaga blue light. Hii blue light hii, jicho lako linavyoangalia blue light linafikiri kwamba ni mchana. Why? It's the same light inayotokana na jua, even more. Ndio maana baada ya muda jua lina seti tena kwa muda mrefu tu, ili ubongo wako uelewe kwamba okay, now we are changing, we are slowing down. Sasa Mwenyezi Mungu yeye anashusha jua, wewe unawasha taa, unayo inamulika sebuleni kwako, unazo kadhaa, chumbani kwako unazo kadhaa, nje ukutani huko unazo kadhaa. How do you think you're going to sleep? Especially if ukiongezea na the fact kwamba you live a sedentary lifestyle, hufanyi wewe mazoezi. Ukicombine hivi vitu viwili, lazima utakesha usiku. Unakumbuka zamani kwa bibi yako kulikuwa kuna taa za aina gani? Au kijijini kuna taa za aina gani? Kulikuwa kuna hizi taa za ambazo tunaekega kuku, zile ambazo tunasema zina joto zile. Hmm? Zile taa, hizo taa ambazo leo hii ukinunua the blue light filter ya kwenye laptop ama ya kwenye simu utaona the same yellowish thing ya hiyo hapo, sio huu mweupe ambao upo everywhere. Solution, badilisha taa. Yes, unaweza ukawa za nje umeweka hizo nyeupe kwa ajili ya security na nini, lakini ndani kwani usiweke zile za njano? Siku hizi ma interior design wanajua, wanaweza kuweka tudogo tudogo, sijui kuna style kibao. Why not just consult them wakuelekeze namna ya kufanya? Mimi sijui any, go look for whatever whoever you know and then hebu muulize hiki daktari anachokisema, unajua taa kama hizi, can we work with taa kama hizi, unaweza ukaniwekea nyumbani kwangu? It is that simple and then you will tell me. Umenielewa? With that being said, twende kwenye ishu ya tatu.